Hamjambo? Sasa kama nilivyowatangazia wiki iliyopita kwamba leo tunatakiwa tuwe na mgeni ambaye ni afisa elimu wa wilaya, si ndio? Sasa kwa bahati mbaya imetokea emergency, yupo kwenye shule nyingine, lakini ametuma mwakilishi, si ndio? Sasa wanatesti uelewa wa wanafunzi, naombeni msiniangushe. Kwa kuna swali nitawauliza, mjibu kwa ufasaha. Sawa sawa. Ehe, wala msitaki. Karibu. Karibu sana.
Vipi yule mbona amelala?
Yeah, kwa hiyo sawa. Sasa ni vitu gani vitano? Nitajieni vitu vitano ambavyo vinatusaidia kulijenga taifa letu. Vitu vitano vya kulijenga taifa letu. Yes, wanafunzi wangu. Yes, Eli. Eli.
Mimi kwa uelewa wangu naomba taifa lilishwe vyakula vya wangawanga na mboga za majani.
Yes. Sawa sawa. Ehe. Given.
Mimi, ili taifa letu liweze kujengeka, lazima serikali itoe magari kwa wananchi, kwa mfano V8.
Yes. Yes, yes, lesson.
Mimi nilikuwa naomba kama mshirika watupe vyakula ili tupate nguvu.
Yes, good girl. Good girl, good girl. Yes. Mwalimu, unajua sisi raia wote Tanzania ni familia.
Kwa tulikuwa tunaomba model akamata kwa sababu anatu
Na kachi, kachi. Yes, good, good.
Mwalimu, tusifike mbali, mimi naomba watoto waliozaliwa leo wauawe kwa sababu.
Yaani
Mimi mwalimu, nilichokuwa naomba serikali itusaidie kukamata wezi wote wafungwe, kwa sababu mwalimu.
Mboneke, Mboneke. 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 Mwalimu, mheshimiwa, uko wapi mwalimu?
Na
Lile swali nililouliza ndo tuko tunalifanyia hapa na kila.
Mbona nilikusanya mitihani?
Na ni mgeni. Usikimbie, usikimbie.
Ana bastola.
Usikimbie, usikimbie. Sasa lile swali nilisema nitajie vitu vitano ambavyo vinaweza kulijenga taifa letu. Vitu vitano. Mgeni pale hapa. Yeah, ni mwanafunzi wangu kidogo ana shake shake kidogo akili.
Umeona na darasani.
Ah, alikuwa anasikiliza.
Jana samahani, naombeni mheshimiwa, kama nimekuuzi naomba unisamehe. Leo nilikuwa nalala darasani, jana nilikesha kusoma.
Nitajie vitu vitano vinavyoweza kulijenga taifa letu.
Aha, wanafunzi oye! Na wasalimu kupitia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi sana.
Makofi mawili kwa mwalimu, makofi matatu kwa mgeni wetu. Okay, na tumwambie mgeni avue miwani. Makofi matatu kwa mgeni. Okay, sasa
Anajibu swali, anajibu, si unajua?
umesema mambo matano ambayo yanaweza kujenga taifa letu.
Yeah, mambo matano ya kujenga taifa letu.
Mambo matano yanayoweza kujenga taifa letu. Kwanza tunasema hivi, ili nyumba ijengwe, taifa ni kama nyumba. Kwa hiyo ili nyumba ijengwe lazima pia ili taifa lijengwe lazima taifa lijengwe na simenti.
Taifa.
Hiyo ya kwanza simenti, ya pili mbao, ya tatu chokaa, ya nne misumari. Unashika wapi mwalimu? Mwalimu unanishika wapi huko?
Yeah. Makofi kwa mliojitahidi kujibu. Mboneke, njoo, njoo, njoo.
Na nimepata.
Njoo, njoo.
Kiongozi, nimepata.
Hili ni darasa la watu wazima kabisa.
Yaani unajua huyu ana matatizo. Kwa hiyo kuna muda fulani akili zinakuwa vizuri tu. Si ndio darasa?
Sasa mwalimu, wewe mwalimu sikiliza.
Hapana.
Kiongozi, hapa ni wapi? Ngoja, hapa ni wapi? Shule. Sasa wewe mbona unaleta tena makazi ya udokta? Mimi umejuaje na matatizo mimi?
Na ndiko nako.
Ah, ndio. Kwa sababu gani? Mbona kama
Jesus! Jesus.